Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Dark Stallion pamoja na Zari Boss Lady. Vile vile hapa tuko na Juma LOKOLE.
Sawa sawa.
Juma LOKOLE ampendi Dark Stallion eh?
Mpendi sana ila huwa anasema huwa anamhurumia sana mshikaji kwamba anapitia wakati mgumu sana. Kwamba unajua kipindi kile Juma LOKOLE anachukulia kwamba kipindi kile DIAMOND ameenda South Africa, jamaa akapigwa bani, hakuonekana tena mpaka alipokuja DIAMOND kuondoka, tukamwona tena kwa Zari Boss Lady. Juma kaka akapost sema huyu mkaka na roho ngumu huyu. Yaani kapigwa tukio, yani Zari DIAMOND kaenda kule akapotea. DIAMOND amerudi naye ndo anaonekana. Unaona kwamba huyu hapa atakiwa apewe tuzo. Baadaye tena tumekaa kama vile kama ni kama tu wiki moja na sehemu, kama wiki mbili zinakafika wiki mbili Zari anakuja huku tena, anakuja tena huku na nili Bongo. Kwa hiyo tena manake mshikaji tena anavumilia kwamba nenda tu, nenda tu, hamna tatizo, hamna tatizo. Kwa hiyo Juma LOKOLE kwanza, kwa mshikaji, vipi huyu? Yaani kwa anakuwa anamruhusu mpenzi wake nenda, mara anakuja mume wake, mzazi mwenzie anaruhusu tu. Lakini utafanyeje sasa? Watu wakwambia hana pesa ndio maana ana yote hayo anayakubali. Ukiwa hauna sauti kwenye familia utafanyeje? Watu wanavyodai hivyo, lakini mimi naamini mshikaji yuko vizuri.
Kwamba mwamba hana sauti kwenye familia.
Kwa sababu hana pesa. Kwa hana sauti kwa Zari kwamba nini hakuna kuondoka, hakuna kufanya hiki. Unajua kama mtu mwingine
Alafu jamaa anafanana kama ni yule jamaa aliyemdhulumu Rapcha Risa.
lile shikaji lile. Lile shikaji ambayo lili, yeah, sura inakuja.
Mandevu nini?
Mandevu nini imeachia nini? Shikaji lile kashangaa napiga tako nane. Hatari sana.
Da, ni hatari mno.
Mambo mazito.
Sasa Juma LOKOLE bwana akaposti hapa, walikuwa naona wanaongea video call bwana.
Ya, na Zari the Boss Lady.
Hao jamaa kumbe inaonekana video call ni kila siku eti. Amuamini amini Zari eti.
Lazima kidogo apige. Ulisema jana nicheka ulisema kwamba nani alimuuliza kwamba uko wapi, nipo nyumbani. Lamba mwiko, piga picha unalamba mwiko niamini kama uko nyumbani. Kwa hiyo ndio hawa sasa kina Dark Stallion sasa.
Hey, watu ndo hao kina Dark Stallion hawaamini mtu.
Kwamba uko wapi? Nipo ndani.
Juma LOKOLE bwana akaja akaposti na kusema kwamba katika watu wana roho ngumu basi ni huyu baba jamani. Kuna muda anapewa mapumziko kidogo
Na anavumilia.
na anavumilia.
Maisha yanaendelea kama kawaida. Sasa utafanyeje?
Huyu mwingine sasa kwamba atakuwa ni ukoo wa Uncle Shamte.
Kwa kushamte maana yake nini sasa hapo yani? Hana pesa.
Wewe ukoo, yani atakuwa ukoo wa Uncle Shamte kwa sababu ni mle mle kulelewa.
Okay, kwa anavumilia kwa lolote.
Kwa sababu wale watu wa roho ngumu.
Tukua kwa Shamte. Wana mambo, watu wana mambo, wanafikiria. Alafu ni mdada huyo anaandika hivyo.
Huyu mwingine sasa kwamba anasemaje? Anasema kwamba sio roho ngumu tu, ni ana akili za kikubwa.
Kwa maana yake ndo maana anakuwa
Sasa sometimes ukaleta tena akili za kikubwa kwenye mapenzi, unajuaga yanago ukubwa eti.
ana ukubwa yale bana. Kwamba mimi nimeshakomaa siwezi nikawa nafuatia mambo ya kitoto kitoto. Eti kwamba akitaka yeye mwenyewe unaibiwa sasa hapo yani.
Hapo sasa, hapo ndo naibiwa sasa.
Unajua mwanamke kishampa ile, unajua mimi sitaki nikuchunguze, ila anachotaka wewe mwenyewe ujiendeshe kwa sababu wewe ni mtu mzima. Sio nikakaa na kufuatilia shule kufanya mambo yangu, nione kufuatilia simu yako halala wapi.
Mapenzi yako hivyo.
Jiongeze kwamba wewe ni mke wa mtu, jiheshimu. Wewe mapenzi yako hivyo. Nani kasema? Eti kwamba jitambue kwamba wewe ni mke wa mtu, mimi nakupenda, unachokitaji chochote nakupa. Kwa hiyo jiheshimu na niheshimu mimi kama ninavyokuheshimu. Mimi sitaki kufanya hivyo, sitaki kuchunguza. Ndio utakapojua hujui sasa. Mwisho wa siku unakuja mimba hii hapa, kwambia mimi bana hii mimba kwako sio ya kwako. Naomba tuachane. Kwa hiyo bana sometimes kwenye mapenzi kuna usiasi fulani utakao uwepo. Kumfuatilia mara moja moja sio mbaya, mke wako mshtukize tu yani, hata naomba simu yako. Hata miezi miwili hujawahi kushika simu yake. Ashakazoea kwamba maga shika simu yangu. Hebu naomba simu yako leo. Unaweza kucheza na message kila sehemu wapi, hadi nenda hadi kwenye email kule wanatumianaga mpaka vitu vingine kwenye email. Pita kwenye email, pita huku WhatsApp wapi, si Telegram, kila sehemu. Unajua hapo unaweza kukuta message. Unasema okay iko salama. Shika simu yako. Kuna kitu kwa naangalia angalia hapo kidogo mara moja. Vitu kama vile.
Nilikuwa nataka kumpigia Rapture.
Namba nimeitafuta miko.
Huyu anasema kwamba umetisha sana kwa sababu kwamba na mapenzi ya dhati na kuaminiana. So huyu jamaa ana mapenzi ya dhati na anamwamini Zari.
Okay.
Umeingia sawa kwamba akili za kikubwa au ana mambo yake anayafanya nyuma ya pazia, na yeye anasema hakuna mwanaume asiye na wivu kwa mwanamke anayempenda. Ukiona hana wivu, mchunguze kiundani sana, lazima utakuta kuna kitu ambacho anakifanya behind you.
Na
Wadada wana mambo, wana technique.
Huyu huenda kaongea kweli kwamba hakuna mwanaume asiyekuwa na wivu kwa mwanamke wake anayempenda. Kuna watu unajua wanasemaga wengine kwamba huyu mshikaji huyu kuna kitu anachokitaka kwa Zari. Kwa labda kuna huenda kuna masuala ya pesa, mambo ya financial, unajua. Lakini hatujamjua kiukweli, hatujajua uhalisia huyu mshikaji ana issue gani anaofanya, ana miradi kiasi, ana miradi ipi ambayo inamuingizia pesa, vitu kama vile.
Yeah.
Kwa maana yake kidogo tunakuwa kwamba sasa yule mshikaji huenda hana pesa kweli, au mshikaji unaweza ukashangaa siku moja anakuja kutupostia kwake, ni hatari, tukabaki tumeinamisha vichwa.
Na doubt.
Tukasema kumbe mshikaji ana pesa hivi. Kwa hatujajua, tusije kusema moja kwa moja kwamba mshikaji hana pesa ndio maana yupo kwa Zari pale kwa mipango yake, au kwamba hampendi Zari, sio ana kuna kitu anacho akishakichukua akishakifanikisha anapita kushoto, hatujui.
Mwingine anasema kwamba sasa awe na wivu kwani Zari anatembeaga na Diamond. Yes, alikuja Tanzania kikazi na mara ya kwanza alileta watoto na kufikia kwamba kwa wakwe, kwamba na mara ya kwanza alileta watoto au kufikia kwa wakwe ndo shida.
Okay. Mara ya kwanza mimi nameleta watoto mara asije kuja kikazi.
Kwamba mara ya kwanza, yani maana yake sasa hivi alikuja kikazi na mara ya kwanza alileta watoto au kufikia kwa wakwe ndo shida.
Changamoto. Alikuwa analala kwa Mondi bana, sio sio kwa mkwe.
Sio kwa wakwe. Mwingine sasa kwamba watu wakishakuwa wanafamilia hata iweje mawasiliano yatakuwepo tu, ila tu anatakiwa kila mtu kuwa na akili na msimamo pia.
Okay.
Mwingine sasa kwamba amemtrust mwanamke wake, so akifanyaga ujinga ni shauri yake, akifanya ujinga ni shauri yake, na mtu kama huyo siku akijua unamdanganya it's over.
Okay.
Yeah, of course.
Kwa mwamba kamwamini kwamba bana, okay, mimi nakupa go ahead kwa kila kitu wefanya, kuwa free. Hata kama utaenda China nenda kamalize mwezi mzima. Kwa lakini siku akija kujua kama unanicheat, tunaishia mikataba inaishia hapo hapo. Lakini sasa hapo nakuwa umpendi.
Mwingine sasa kwamba atakuwa hana hela huyo. Atakuwa hana hela. Huyo hapo mwingine anasema kwamba watu wamesoma, wana akili, hawana machungu. Kwa sababu kwamba mimi mwenyewe naonaga kama ana malengo yake tu huyu baba. Yakitimia anamrudishia, ana kwamba yakitimia ataturudishia Zari wetu, tutamuoa na maisha yataendelea.
Kwa jamaa na malengo yake yakishatimia
Anarudisha Zari wetu, tunamuoa.
watu jamaa na kazi sana. Sema tu na hivyo anabati hana Instagram yake watu hawaijui. Kama ingekuwa naifahamu ingekuwa yani ingekuwa naenda kumchamba sana kule kwambia ona sasa mke wako unajua kalala leo kwa Mondi. Ingekuwa najuta sana mshikaji.
Mwingine sawa kwamba wanazuga tu, ila Mondi na Zari the Boss Lady ndoa tayari. Umejua vipi jamani?
Jamani, kirahisi hivyo.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.